Sasa unasema ati utaona?
Ah, sijaona kitu huko. Na huku?
Huku hakuna. Hata nashindwa bwana, wamefuka pale kwa ukuta aje bwana.
Wow. Bwana nimejipanga bwana. Sasa itakuwaje afande?
Bwana. At least vitu zao zimeenda. Hiyo mzigo imeenda na gari pangi nini nini.
Gani hizo zimeenda. Hizo zimeenda.
At least bwana tukae sasa tupange sasa. Hawa ni terrorist hata nini si suspect wa mauaji.
Hawa
Si majambazi ya kawaida bwana.
sio watu wa kawaida. Sasa tufanye hivi. Unaona aje? Tuwamalize.
Itabidi tuwaambie mkubwa bwana, hii mambo bwana haifai.
Haifai.
Unajua anatupatia kazi ngumu bwana, anatuambia tushike haya jamaa. Na kumbe haya jamaa si ati watu hivi hivi.
Na mkubwa akiona hizo bunduki atasema nini?
Imagine bwana.
Atashangaa tumeng'ang'ana na watu mpaka wakaenda wakaacha bunduki.
Alafu usikie tena ati wanakuambia ati we ulete wakiwa uhai.
Aya.
Ai, mi siwezi.
Wacha waende kama wamekufa.
Hiyo? Ai.
Wacha waende kama wamekufa.
Ndio hapa bwana, hiyo nyumba ni kama kambi ya jeshi bwana. Naona vitu ziko nazo. Wako na uniform ya kila kikosi bwana.
Hii watu ni walipuzi. Imeenda ile gunia imekuwa na hiyo maguruneti hiyo.
Imagine magurnet nini
Wamebeba wameenda nayo.
Mpaka nashindwa bwana, kwani walisomea hizi vitu wapi? Na hata unaona pale kwa Ibra itabidi tumchunguze hata yeye. Juu hii urafiki walikuwa nayo bwana, walikuwa wameshikana sana bwana.
Ah, hiyo lazima. Ah, hiyo lazima. Hiyo lazima. Sasa tutachunguza Ibra. Na ni watu wengi hao. Ni watu wengi hao.
Imagine.
Tutachunguza hao watu tuone.
So nashindwa bwana, kwani hizi vitu ati wametumiwa, nani ametumiwa? Anything yenye inakuja kwa inji inapitia kwa nini? Kwa ukakuzi, ionekane ni nini iko. Sasa unaniambia hiyo vitu ilipita aje?
Ama
Hawa watu
Haikosi kuwa vijana ni Al-Shabaab.
Na kitu ya kwanza, unaona kitu ya kwanza niliona kwa hiyo nyumba yao imenishangaza sana. Mtu hajakaa hata miezi mbili kwa nyumba, lakini ako na kila kitu.
Bana. Hata wewe afande, hii muda umefanya kazi, hiyo vitu iko kwa hiyo nyumba.
Uliona? Ai, kwanza kitambo niajiriwe, kwanza nilikuwa na kitambo nimalize 6 months bwana, nilikuwa nimenunua kitanda tu.
Hiyo hiyo
Na imagine mimi nilikuwa napata pesa every month. Na huyu tu amekuja akalipa rent, akaingia kwa nyumba na amejaza kila kitu.
mimi kwanza kwa ndio ninunue kitanda na ile ufa yangu, unajua nilikula loan. Hii ufa ni mama nani nimemnunulia mama Brayo.
Imagine.
Nilikula loan.
Imagine.
Sasa
Alafu huyu bwana, vijana wadogo lakini wako na vitu bwana.
wacha nikwambie. Sasa hivyo vitu vimebebwa.
Imebebwa kila kitu.
Sasa
Sasa hata ukienda hiyo mattress ikichunguzwa vizuri, maybe wanafichanga pesa hata huko.
wanaficha pesa. Mattress imewachwa.
Si hiyo nyumba la imefungwa juu hiyo ni crime scene sasa.
Na afande tungetajirikia hapo.
Hai bwana, hiyo pesa bwana inaweza kuletea maswara.
Tumelalisha.
Hakuna kulalisha hapo, unaweza letea watoto maswara. Hai.
Sasa heri.
Yeri ukule jasho yako bwana. Hata Biblia inasema bwana, ridhika na mshahara yako bwana.
Heri.
Hii ingine, ai bwana, sitaki maswara ipate watoto wangu bwana.
Vijana wako pesa.
Imagine bwana, ate sasa uende na milioni alafu upate maswara inakufuata all your life bwana.
Ah, hayo. Hiyo hapana, hiyo hapana afande. Sasa hao lazima tumalize.
Acha kwanza tutasikia venye mkubwa anasema.
Tumalize.
Na unajua hii kesi ya hawa jamaa. Hatuwezi fanya sisi wenyewe. Hatuwezi.
Hii tuipeleke wapi?
Wewe si uko na connection ya vijana wa mitaa? Si uko naye? Naona tukiwapatia kazi.
Ama umekuja na idea mzuri. Ama tushike Innocent. Tupeleke tuseme walikuwa na hawa vijana.
Hawa wanajulikana. Hawa wanajulikana. Wacha hivyo. Hawa sikiza, hawa unajua sasa Watatania wako kwa ile site ya wahalifu.
Kwani hawa wana.
Ukitumia, inasemekana ukitaka kushika mwizi, tumia mwizi.
Tumia mwizi.
Sasa hawa vijana wa huku huku. Wewe si uko na si sikiza, si tuko na connection ya kutafuta nini? Tunaweza watafutia silaha ingine kando ya hizi zingine. Tuwaambie mkituletea mtapata silaha fulani ama tutawapatia risasi fulani.
Basi. Hapo kwa risasi.
Na wakileta tunaruka. Kwani si ndio?
Sasa hiyo ndio mpango, hiyo ndio mpango. Sasa hiyo ndio tuwapatie risasi.
Kazi ingine bwana inafaa itumie akili bwana.
Risasi wao kuwa nayo.
Si tuko na nini?
Nimeona risasi 10.
Hawa hawana.
Hawana?
Hawakuwa na Hakuna.
Hakuna kitu hapo. Sasa
Ile kesi ingine tulipata risasi 1000. Si kuna pale tu kwa evidence store. Kwani wewe ni mjinga? Utajua venye nini tutatoa.
Tutatoa hiyo.
Alafu tu wa empower hao vijana wa nini mtaa. Tuwaambie sasa mkileta si hawa. Wakileta
Mkileta hawa tunawapea risasi.
Yes. Tunawapatia.
Ama tuweke pesa.
Unajua mambo na pesa nayo utatoa wapi wewe?
Ni kuwadanganya afande. Tunawadanganya tuko na 1 million. Wakileta hawa vijana tunawapea pesa.
Ngoja kwanza tusikie. Ngoja kwanza tusikie mkubwa atasema aje. Lakini mimi nilikuwa nataka tusimuongeze mkubwa ndani. Juu sasa mkubwa akijua wametoroka, sisi tutakuwa kwa shida.
Na ni kama gari haijafika, unaona hajapiga?
Unajua sasa wacha kwanza. Unajua hiyo gari lazima iende. Ifike aone venye iko.
Ikifika hivi anaona iko aje, anatuuliza na nyinyi mko wapi na
Unajua tumemtanganya ya kwamba tupate tunaendelea na nini? Na shughuli zingine. Na hawa vijana.
Sasa
Sasa wacha tutampigia nimwambie ya kwamba hawa vijana wametoroka. Tusikie venye anasema.
Uko sawa. Uko sawa. Ni kurisk.
Na hata akisema chenye atasema.
Kurisk sababu kazi pia inaweza isha.
Chenye atasema. Unaona hii mpango ya kutumia hawa vijana wa nini mtaa? Kama atasema iwekwe pesa ama ifanywe nini? Sisi wenyewe tunafaa tuende an extra mile. Juu sasa huko redio yako imepotea bwana.
Imepotea. Hata kazi inaweza enda. Sababu sasa radio hakuna.
Sasa itabidi turipoti hiyo redio kwa mkubwa.
Vijana wamepotea.
Kila kitu.
Sasa akipiga mwambie radio.
At least. Mi kwanza itabidi tumpigie before apige.
Mwambie radio, unajua kumwaga unga ni mbaya. Mwambie radio na vijana wamepotea.
Bwana. Kila kitu.
Sasa
Wametutesa sana bwana.
usimwambie niko hapa. Mwambie nimewafuata mbio.
Najua venye nini nitacheza.
Wewe cheza kama wewe.
Nitacheza.
Sababu
Unajua sasa itabidi nikukave bwana.
nikave. Mama nani, unajua wewe anajua tu wewe ndio rafiki yangu na kazi ikiisha bwana itakuwa mbaya.
Sasa Wacha nione. Wacha nione kama wacha nimpigie.
Anapiga. Sawa.
Bravo 2 Bravo 1 over.
Inaendelea aje hapo? Nilishatuma Land Cruiser huko.
Afande, gari imefika, tumeweka mzigo, lakini afande, unajua gari imechelewa. Sasa niko na ripoti ya kustua. Afande, wale vijana unajua kumbe walikuwa na backup. Si nimekwambia hawa vijana ni wabaya sana.
Na backup si. Kwani hamkuwa very sensitive mkifanya mambo yenyu ama
Sasa afande, unajua sisi tulikuwa wawili. Sasa wakati tunangojea gari, vijana kama 20 wamekuja, wote ni armed. Hata nikashindwa, kwani hii backup ya hawa jamaa, kwani wanafanya na group kubwa aje huku? Over.
kupiga simu huku kwa ofisi?
Sasa afande, hata hatukupata time hata ya kuitisha backup. Over.
Endeleaje?
Sasa afande, unajua mwenzangu pia ame nini? Unajua alipigwa risasi. Bahati mzuri risasi haikumpata ikampata. Sasa sijui venye ilimpata.
Mwambie
Hata redio yake hatujui imeenda wapi. Unajua tumeng'ang'ana hata saa hii tunashukuru Mungu tuko uhai. Over.
Eh, Nasikia hapo penye unaongea hivyo
Ndio afande. Over.
wafute.
Afande, ni kama kuna interference, over, sijakupata vizuri.
Mukuje nao ama ni wafute.
Sasa afande, tuna request kama utatupatia backup. Over.
Nyinyi ni certificated policemen na watambua sana. Hakuna vile naweza tuma professional officers alafu mnanilet down.
Afande, tunaelewa hivyo, lakini sasa unajua we are overpowered na hawa vijana. Unajua hawa vijana wako na silaha deadly sana. Wako na M16, wako na mpaka grenade afande, over.
Sasa nini inaendelea sasa? Nini inaendelea hapo?
Afande, unajua sasa sisi tume regroup kwanza, tujipange venye tutaendelea. Juu hawa vijana ukituambia sasa tulete wakiwa uhai, naona sisi itakuwa sasa mnakuja kutuokota sasa kama maiti. Over.
Siwezi kubali kupoteza vijana wangu. Kwa hivyo sasa
Ndio afande, over. Afande, unajua sasa huku hawa vijana unajua ni kama wako na group. So ukituambia tuwalete wakiwa uhai, sisi ndio tutaangamia. Over.
nataka au dead or alive. Nataka uandike 10 million kwa ule mwenye atapata hao watu.
O, sasa tuweke tag on their head, yani wakuwe mtu anamleta apate pesa. Over.
Kiwe.
Copy that afande, tutafanya hivyo. Alafu afande, unajua sasa ile radio call ya mwenzangu unajua imepotea, so tunaomba ya kwamba itresiwe kwa ofisi ionekane mahali iko before iangukie kwa mkono ya wakaiti. Over.
Wacha niongee na operator aangalie mambo.
Copy that sir. So unasikia eh? Anasema sasa, unaona venye amesema hawa vijana alafu hawa vijana wawekewe milioni ngapi?
Wacha wa control kwa ofisi.
10.
Amesema 10 million.
10 million.
Hiyo iko sawa. Sasa tufanye hivi.
Sasa wacha nikuambie eh? Hiyo nini posters tutatengeneza hivi. Moja tukitengeneza tunaweka 100 million. Mwenye atapata 100 million.
100. Mwenye atapata hawa vijana
Na hatutaki kama wako uhai ama bora tukuone, tuone hata mili yao watapata pesa eh?
wacha pa pa pa.
Hata kama watakuja kama wamelimwa na majembe, hatutaki kujua.
Hiyo haitaki kujua. Hata mawe.
Ah, afande ametusaidia bana.
Pa eh?
Sasa wewe si uko na ile connection ya ile wajamaa wa nini?
Niko nayo. Niko nayo. Niko nayo.
Sasa tutawapigia simu. Ah, ni wa kwanza. Unajua wako wengi na wako na connection.
Wako wengi.
Unajua hii area wako na connection. So utaambia nyinyi mmekuwa hiyo biashara zenu mnafanyanga itachukuliwa na wengine na watu watumie picha hawa vijana.
Hii ya dawa. Tuwatumie picha wafanye hiyo kazi.
Wafanye hiyo kazi.
Na hao watawapata kwa haraka sababu ni marafiki zao.
Unajua sasa yani hata si marafiki, unajua ule jamaa bwana anakuanga na connection. Mpaka nilishangaa hata watoto wadogo bwana wanamfanyia kazi.
Bwana.
Hmm?
Hii watoto ndogo ndogo hii.
Ai, kwanza unapata mtoto anacheza hapo na mchanga unatania ati ni mtoto mdogo, kumbe
Kumbe anauza ile vitu.
kwanza information namfikia aje? Eh? Mi kuna siku bwana nimeonekana tu nikitembea hivi.
Sasa
Napata bwana jamaa ananipigia simu, unafanya nini kwa area yangu? Nikashangaa, kwani amejuaje niko kwa area yake?
Na afande, huko hivyo kuna nini bwana? Iko
Sasa nashindwa.
sasa, hebu
Ngoja.
ongea na afande.
Over, Tangulo?
Afande, over. Nimekusikia vizuri afande.
Ameniambia hiyo walkie-talkie iko under the mattress huko hivi, kwa hiyo mahali room yao.
Okay, sasa tutaenda kuona juu hiyo room hata ilikuwa imefungwa lakini tuko na spare. Over.
Kila kitu huko inaendelea salama ama aje?
Sisi tuko salama lakini hakuna mwenye ameumia. Tuko salama lakini afande unaweza tutumia ka some officers watupatie backup.
Sa?
Nasema afande, we also need some backup. Unajua ukitutumia watu 10 hivi tutakuwa tumeongeza nguvu. Over.
Over.
Afande, nakusikia. I am here nakwambia ya kwamba hawa vijana unajua sasa wametuvamia na vijana wengine, so unaweza tutumia backup.
Kwa sasa hakuna backup kwa sababu nimekuambia all the officers others wako kwa duty.
Okay, sir, copy that. So tutaweka ile maposters wengine wananchi watusaidie kuwatafuta, na tena kama watapatikana wauliwe, ama kama watapatika wakuwe uhai ni sawa. Over.
Sasa any information yenye inaendelea huko mkwe mna take down.
Copy that, sir. Nasikia.
Iko sawa.
Kumbe hata walkie-talkie yako inaonekana iko kwa nyumba yako.
Hiyo iko sawa.
Eh?
Sasa
Eh.
tutaiendea tu, haina shida.
Sasa vijana, Mi venye nimesema tutawapatia tu nini? Vijana wa mitaa.
Tuwapee hawa, tuwapatie.
Hata kwanza nione kama ni bado niko, unajua niko na nini wengine hapo. Kuna ile, unaona ile siku tulienda msako kwao siku ingine. Wale jamaa walikuwa na nini mapunduki bwana. Unakumbuka?
Kuna wale tulimaliza.
Kuna wale walisarenda. Haukumbuki?
Oh, nakumbuka.
Eh? Wale tulienda kwa nini yao, tukawapata wamepanga bunduki wakasema sisi tumeachana na nini?
Na hii mambo ya ni venye tulikuwa tumeogopa kurudisha bunduki.
Mambo ya ku nini? Yeah.
Nakumbuka.
So tunaweza fanya hivi, tunaweza enda tuwapatie hiyo barua, hiyo nini posta, na hata hao wengine wa matawa tuwaambie mkiona mnaweza waue ama mulete wakiwa uhai, na tena wakuwe more conscious.
Wakiwa hai.
Jua vijana. Eh? Uliona ile squad walikuja kwanza na mapunduki wewe? Ni mtu tu anapiga risasi hata hawezi jificha bwana. Ni wako ready kukufa.
Sasa
Eh?
hizo posters na majina yao kila mahali, kila mahali, kila mahali lazima iwekwe.
Kila mahali, kila mahali. Eh? Itawekwa. Mpaka saa hii najua mkubwa na organize mambo na hiyo nini iende kwa TV. Eh? Hata kwa radio.
Hiyo lazima iwekwe post
Sasa unajua sasa nataka nimwambie afande ya kwamba asiweke 10 million. Unajua mwenye atapata atapewa 10 million, lakini iandikwe ngapi? 100 million.
100 million.
Yeah. Ili mambo ili wananchi wakuwe na tamaa ya kuwatafuta.
Iko sawa ya kuwatafuta.
Eh.
Kila mtu, hata katoto kadogo kanatafuta, kila mtu
Anatafuta. Akimwona simu.
simu kwa ofisi, simu kwa ofisi.
Yes. Jua vijana wamekuwa wabaya.
Mwambie.
Bravo 2, Bravo 1 over. Afande, tulikuwa tuna request ya kwamba ukipeleka hiyo ripoti kwa TV ya vijana usiwaambie 10 million, waambie 100 million ili wananchi wakuwe na hika ya kutawatafuta. Over.
Fanyeni kila kitu bora, mi nataka hao watu dead or alive.
Copy that, sir. Hiyo mambo imeingiana.
Hiyo iko sawa.
Imeingiana.
Sasa hiyo iko sawa.
Sasa vijana sasa tuta nini? Eh? Sasa tutachukua hatua. Si tujipange sasa tuende kunini? Kumake hiyo nini?
Itabidi. Wacha nitengeneze bunduki yangu.
Tengeneza juu. Eh?
Sawa.
Hata kumbe tungechukua hiyo yao moja.
Nimechukua hiyo wao moja.